Rais tena after a period of time.
In politics, expect kila kitu.
Okay.
Matusi, propaganda, muaji, damu, expect kila kitu kwa politics. Politics is not kanisa, my friend. Hakuna mtu atakuja kupake mafuta kwa mgongo asema I love you, I love you, ngojea bibi yako kwa mattress. Hii ni siasa. Na kama umeogopa the word tumbafu peke yake, acha siasa. Hata usiongee hapa. Hata the word tumbafu inakuwa headline kwako in your life. Toka kwa siasa. Hii achana na hata kwa Ingereza, hata the word stupid. We have seen, we have heard so many words like stupid and cannot change my. Achana nayo. Hiyo nimemaliza na hiyo. Sasa mwenye alikuwa naita Alfayo, simama mahali umesimama, endelea. Wacha ni summarize hii. Nimebaki na mzee. Mzee ameongea ni kama anataka lie. Mzee usilie. Mzee usilie. Mahali umeenda, kaa na hiyo confidence uko nayo. Unajua haukupigia Ruto kura. Alipigia. Na hapa ndiye alikuwa anasema Azimio. Saa hii amekaa kwa kiti ya green anasema tuko hapa. Shukuru Mungu kwa hiyo. Mtu akuja kusumbue. Kama anataka aende maandamano aende. We tulia kula. Hata saa hii mzee atapata basari. Saa hii mzee tulia. Mzee ukipea kitabu ya 42 pages anaweza andika siasa tangu aanze kupiga kura, utasoma ukicheka. Jae. Na mwenye anaongea saa hii hata amepiga kura mara tatu. Achana na mzee bwana. Mzee endelea. Wacha nirudi hapa. Nirudi hapa. Ni siasa, we are saying everything. Ukiogopa toka. Aya, state of education in Kenya ni mbaya. Hii vile nilifikiria tumetoka kwa 844 tukarudi kwa hii kitu ile sijui KBC sijui ZVD. Hii kitu ni tumbafu. Hiyo naangalia mpaka Ndindi Nyoro, Kiharu. Kiharu iko Murang'a. Ukiangalia Murang'a, enda Murang'a as a county, uone vile Murang'a inakaa. Murang'a iko na 100, more than 100 kilometers road tarmacked. Ni Murang'a jimebeba wagwiji tycoons kwa hii Kenya. Angalia cooperative manager huko, Equity manager huko, Royal Media huko. Sasa you compare Murang'a na Turkana, you are mad. You are totally mad. Na ukiangalia Murang'a wana grow, wana groom Ndindi Nyoro. Wana groom yeye hiyo pesa. Angalia Kiharu hiyo inakaa aje? Enda sehemu ya hata enda Ndhiwa huko. Kuna shule with 2 teachers. Kuna shule PTA teachers wanalipa ngiri 3 na ikifika end month unapea 1000. Hakuna. Na hapa hao viongozi wana invest kwa education Kiari sana sana day schools. Na wanavuna. Si huyu ndiye ametengeneza. Ukiona day school mtoto analipa 500 per term, 1500 per year day school. Usione ni hiyo peke yake. Enda Kiharu uone hata kijiji kidogo unapata more than 20 M-Pesa stations. Na ukienda mahali pengine 1 M-Pesa. Na ukifika, nilienda kwa community hii, sitaki kutaja hapa my friend. Asubuhi vijana wamekaa chini wamelewa. Wanatembea hivi, wamelewa, nikashindwa. Hii wanaleta njaa. Enda Murang'a County ndio uone wako serious. Enda Murang'a County. Day school huko kwetu tunalipa 13,000 day schools.
Mbunge, wewe unasema Murang'a na Murang'a hakuna nursery school.
Yes. Nursery schools.
Hakuna nursery school Murang'a.
Wanapita tu. Ukitoka nyumbani unaenda grade 1.
Hapana. Watoto hapana zaliwa ya changa. Hiyo inaharibu. Hapana sana.
Okay.
Hakuna nursery school huko. Wewe did you know?
Okay. Hiyo.
Alafu mnasema sisi ni wengi.
Okay.
Na sisi tuko na wanawake tatu na watoto 12. Na huko ni mbili na hata wakai na hiyo Njuguna. Na nyinyi wengi namna gani?
Ndio maana Ndindi Nyoro anachukua the whole secondary school analipa 500 na ni wachache. Wacha nikuambie kitu kimoja.
Lakini kuna ile wakati Gachagua alikuwa deputy president, alikuja akasema ukishapea bibi mimba unakuwa kwa payroll. Walikuja wakazaazaa at least. Sasa wamekuambia pea bibi mimba ukuwe kwa payroll. Si utang'ang'ana utaacha pombe. Waluhya walikuwa huko wanachunga ng'ombe wanafanya hiyo kazi au wanapata pesa.
Unajua hii statement, Mr. Speaker, tunaongea tukiwa sober.
Kikuyu ndio ilikuwa na lead kwa population. Na ikaenda ikaenda ikaenda, wakaona wamama kupata mama ako na mimba Central ilikuwa shida some 5 years back. Ndio wakarudi nyuma wakasema mama ukionekana na mimba 1000 unapewa. Sababu wanaume walikuwa wamepotea kwa pombe. Sasa hakuna kupea mtu mimba. Ndio maana hata wafanyikazi 3/4 ya huko ni pande hii. Maid, askari rungu, huwezi pata Kikuyu 10 of them kwa kampuni ni askari rungu. Huwezi pata, enda Karen, enda Westland, enda Muthaiga, tembea kwa kila boma, uulize
Mjaluo, Mkisii, Mluhya.
Mluhya, full stop. Kikuyu huwezi pata hapo. Wako huyu anaongea tu sababu anataka ule mwingine. Haya, wacha nimalize hii state of education. Achia Kiharu, wote wameangalia education, kwetu huko hakuna hiyo. Nimemaliza. Nikuja kwa what can be said. Kalonzo hata siwezi ongea juu yake sababu miaka yake imeenda, na Kalonzo kama anataka kuwa president of the Republic of Kenya, ajoin serikali.
Bunge.
Yes.
Kwa hiyo education hiyo education iko shida.
Yes.
Sasa kama Ndindi Nyoro unasema wametengeneza, Ndindi Nyoro ni mtoto mdogo alizaliwa sijui 1992.
85. 85.
Hata sijui mtoto huyo akipiga kura.
85 huko.
Sasa kama alikuwa alipata infrastructure imetengenezwa na kina Munga, akina huyu Macharia, iko sawa, ndio amepata tu mafuta iko sawa. Mbona hao wengine watu yetu ya Rift Valley na Nyanza hawatengenezi hata barabara basi? Sikutengeneza basi mabarabara iwe mzuri.
Oh, Mr. Deputy Speaker, sisi tumeingia serikali 202. Nyuma tulikuwa tunaona tu PS moja in the whole Migori County, PS Oyugi Sakayo. Hao wengine ni watoka huko. Moi alikuwa president anafanyia Wakikuyu kazi. Enda uangalie national schools in Kenya mzima, wako mingi huku kuliko huku. Enda uangalie saa hii Moi alikuwa anafanyia Wakikuyu nini kazi? Anachagua ma PSs na minister 3/4 huko. Huku amesahau. Hiyo tuongee tu ukweli. Sasa Kiharu constituency itaenda na itakuwa huko kwetu kuna national school sana inaitwa Kanga. Kanga wanatoanga watu wengi national school, lakini ukienda ndani Wajaluo ni wawili. Sasa ile kitu Nyoro, hata nimekuja kusupport Gachagua alisema kila mtoto aende asome kwake. Hiyo nikuja kusupport hiyo sababu wanalalia darasa, lakini national school aachane nayo. Day school ya Kiharu, usitoke hapo uende day school Kiharu, enda usomee kwenu, enda usomee kwenu sababu ume CDF the same. Niambie, hata angalia Turkana, angalia North Eastern na Wajir. Sioni hawa watu hapo. Oria wanakuja kujenga ghorofa easily na wanapeleka watoto Mang'u, Precious Blood, Pangani, Lenana na wanapita wanapata ma A's. Na huku kwao hakuna shule. Enda huku tembea, hata hakuna day school. Wanakuja Kiharu akishatengeneza yake wanapeleka watoto huko. Enda tengeneze yenu. Hiyo full stop, nimeachana na hiyo. Tengeneza yenu. Hata nursery school in Kiharu is more marvelous than pande ile.
Alafu kitu yenye speaker unafaa ujue.
Tena umesema huko kuko na tycoons wanasaidia, ni wabunge hapana.
Tycoons wanasaidia. Kuna region moja tu peke yetu huko huko inaitwa Rusinga Island. Kila home unatoa 100 ya PTA teacher, hata kama una mtoto, hata kama uko nayo. Watoto wamesoma, enda huko. Sasa hivi wako na more than 100 engineers kwa region moja. Kama ufanyi hivyo, what do you expect? Una expect Babu Owino akuja jenge skule yenu? Hiyo achana nayo. Kama yenu mbunge yenu ni kukula na malaya na kuenda US, shauri yenu huko. Hiyo tumeacha na mambo ya education.
Bunge, bunge. Mimi bado sijakubaliana naye. Every member of parliament in the Republic of Kenya is given 200 million to 190 million.
Yes.
Mahali shida iko vile mnajua ni kwamba ni priorities. Hawezi patia mbunge 200 million alafu anaandika watu kama 50 na analipa 120,000 120,000. Sasa atafanya lini mambo? Karibu 70% inaenda kwa recurrent expenditure ya hiyo pesa ya CDF. So anabaki na pesa kidogo tu hapo ndio hawafanyi kazi.
Deputy Speaker, kuna mtu aliniambia kukaa in Kiharu constituency ni easier kuliko kukaa Turkana constituency. Nikauliza yeye ni nini? Ukitaka kutoa stima iende kwako ni mita.
Umeweka stima. Ni 1 meter stima iko. Sasa kwetu 100 meters utanunua transformer. Utanunua.
But who should buy those things? It is the
Huko unasikia
it is a Mimi niamka ninunue mita.
transformer ikilipuka hivi. Transformer ikifulika top. The following day mtu mwingine anakuja ananunua anaweka.
The member Mtu
Mtu sio serikali. La huko kwetu wanaangalia transformer wafike usiku waibe mafuta. Na huko mtu ananunua anaweka yake. Mwingine anasema umenunua, next time nitanunua ingine. Kama unakaa kwa hiyo kijiji hakuna shida. Mtoto akisikia tu amepita, wanapigana kuchukua.